Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea maudhui ya aina mbalimbali zikiwamo darasa zenye kukupa mwongozo sahihi katika maisha yako, darasa za tiba, darasa zinazohusiana na masuala mazima mapenzi, darasa zenye kukupa mwongozo katika njia ya mafanikio, mfano kama biashara, pesa, mali na halikadhalika vinginevyo. Leo nimependa kuwaleteni darasa ambalo natumai mtalipenda. Darasa hili litakuwa likizungumzia hususan namna ya mtu kuweza kuzuia chuma ulete katika biashara yake. Leo nimewaleteni darasa ambalo nitawafunza namna ya kutengeneza dawa itakayoweza kuzuia chuma ulete katika biashara yako. Kama unasumbuka na chuma ulete, hii dawa nitakayokuwa nimeelezea hapa, hakikisha unaifanya na kuitengeneza, utanipa majibu yake. Nadhani kumekuwa na dimbwi kubwa sana la watu wengi kusumbuka na tatizo la chuma ulete. Biashara zetu nyingi zimeingiliwa na tatizo la chuma ulete. Chuma ulete ni lugha inayotumika nchini kote kwa sababu ni lugha ya Kiswahili. Kwa wale ambao wasiofahamu nini maana chuma ulete, ni ile hali ya mtu anayefanya biashara na mtu mwingine ambaye ana asili ya kichawi akaja kwako wewe ambao unafanya biashara, akaja akachukua pesa zako kimazingara pasipo wewe kufahamu. Na chuma ulete huwa mtu anachukua katika mifumo mikuu miwili mpaka mitatu. Wengi tumesha kariri sana kwamba mtu anapokuja kuomba chenchi, basi ndivyo ambapo anapokuchukua chuma ulete. Kuna wengine wana chuma ulete ambazo si za chenchi. Kuna wengine chuma ulete zao tayari anakuwa amesha kutega wewe moja kwa moja, na maana umpe chenchi usimpe chenchi, kila utakapokuwa ukiuza biashara basi pato fulani lazima liingie kwake. Na chuma ulete hizi zinavyokuwa zimetengenezwa, sharti lake kubwa sana, kwa sababu kuna chuma ulete kwanza, kuna chuma ulete aina kama 3 mpaka 4, lakini nitazungumzia kwa uchache chuma ulete design mbili tu kulingana na muda. Kuna chuma ulete ambayo inakuwa ina masharti ndani ya siku 3 pesa yake huo umeshamaliza kuitumia. Ndio maana ukiangalia wengi wanaotumia chuma ulete huwa hawafanikiwi maisha yao yote. Sisi wenyewe tunazijua namna kuzitengeneza kwa sababu ni wataalamu. Kwa ninazungumza hapa kitu ambacho ninakijua na nina uhakika nacho 100%. Chuma ulete ambaye anaitumia chuma ulete ni wachache sana wenye mafanikio katika maisha yao, kwani sharti lake pesa yake atakayochukua kwa mtu katika njia ya chuma ulete, sharti lake kubwa inabidi atumie ndani ya siku 3 pesa ile iwe imekwisha. Na baada ya siku 3 kama hakuitumia ile pesa inageuka kuwa majani au karatasi au kupotea. Asipoitumia ndani ya siku 3 pesa ile inapotea, inageuka kuwa majani au inageuka kuwa karatasi. Kwa hiyo ndio maana wengi wanaofanya hizi kazi za chuma ulete wanaishia kuvaa na kula. Kwa hiyo hata kama nikiingiza leo, nimeiba kwa mtu leo milioni 1 kwa njia ya chuma ulete, inatakiwa ndani ya siku 3 milioni 1 ndio nimeshaimaliza. Vinginevyo pesa hiyo milioni 1 itabadilika kuwa karatasi, kupotea au kuwa majani. Na kuna chuma ulete ingine ambayo hii kidogo ndio inawapa kidogo wale ambao wanatumia chuma ulete mafanikio, ile inakuwa na sharti kubwa sana. Hii inaambatana na kafara ya damu za watu. Lakini sharti lake kubwa kwa yule ambaye anatumia chuma ulete, yeye anakuwa asili chakula kilichokuwa kizuri, asilale sehemu iliyokuwa nzuri, wala asile chakula kilichokuwa kizuri. Sharti la huyu ambaye yeye anapata mafanikio, anaweza kajenga nyumba, anaweza kanunua magari, akanunua akajenga miradi, ila sharti lake kubwa kwanza asijipende, yani yeye mwenyewe binafsi awe mchafu, yani asipende kuvaa nguo zilizokuwa ni nzuri, na vile vile pia asiweze kula chakula kilichokuwa kizuri, na asiwe na maisha yaliyokuwa ya starehe, ila ana uwezo wa mtu huyu kujenga akawekeza miradi. Ila kafara yake kubwa sana katika hii dawa huwa inatumika sana kafara za watu. Kwa hiyo Ninakushauri wewe ambaye huenda leo kesho natamani sana kuwa labda na chuma ulete, siwezi kukushauri ndugu yangu, huwezi kupata mafanikio mpaka unakufa. Na hata ukipata mafanikio yake, basi mafanikio yake ni ya muda mchache sana, yasiyokuwa hata na maana, pia yana vipingamizi vingi sana. Kwa hiyo hii ni muundo wa chuma ulete. Kwa hiyo vile vile pia kuna ambao wameweka chuma ulete katika biashara yako, wametega. Yeye ana haja ya kuja kukuomba chenji, isipokuwa ametengeneza katika mfumo ambao ni wa chungu. Kuna chungu kinatengenezwa, kinawekwa makafara mle, kinawekwa madawa, kisha anakuja kukuzika katikati ya biashara yako mlangoni pale. Kichawi, anakuja kuzika kichawi pale. Akishazika pale, wewe uuze milioni 1, basi mimi nitapata 300,000. Wewe uuze milioni 10, basi mimi nitapata milioni kadhaa. Yaani lazima tugawane pato utakalokuwa umeingiza katika biashara yako. Hii ni chuma ulete nyingine ambao wengi hawaijui. Wengi tunafahamu kwamba akija kuomba mtu chenchi basi anaondoka na chenchi yako. Ni kweli chuma ulete ya namna hii ipo. Akija kuomba chenchi kwako wewe na wewe ukampa zile chenchi, kwa nini hela yako zinaondoka? Utakapochukua ile hela ambayo ina chuma ulete, kwa sababu ile hela inakuwa imepakwa dawa ya chuma ulete. Ikishapakwa dawa, anakuja dukani kwako wewe. Akishakuja dukani kwako, anaomba chenchi. Akishaomba chenchi au akishanunua bidhaa yoyote, kikubwa tu kuna chenchi inatakiwa irudi kutoka kwako wewe. Hata kama na shilingi 1000, yuko radhi aje kwako anunue kitu cha shilingi 200, ili mradi chenchi tu umpe. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo atakapokuwa amekupa ile hela, ile hela ukajichanganya ukaiweza kuiweka katika biashara yako, yani kuweka katika draw yako ya pesa au sehemu yako unahifadhia pesa za biashara, na wewe ukampeza chenchi yako. Ile chenchi atakapoichukua anaambatanisha pamoja na hirizi au azima ambayo anakuwa nayo mfukoni katika muda huo, ambayo ile azima ndio ina kila kitu chake. Kuna dawa mbili, kuna dawa moja anapaka kwenye pesa, alafu kuna azima anakuwa nayo pembeni au hirizi anakuwa nayo pembeni, ambayo hii hirizi ndio kazi yake ya kuvuta. Umenielewa? Kwa hiyo akishachukua ile hela ambayo amepaka dawa yake chuma ulete, anakuletea wewe na wewe unaiweka kwenye draw, bi maana unaiweka kwenye pesa au katika sehemu zako unahifadhia pesa za biashara. Baadaye unampa chenchi, ile chenchi anaiweka mfukoni. Ile chenchi utakayompa anaiweka mfukoni, ambapo ndani ya huo mfuko unaoweka kuna hirizi au kuna azima. Baada ya muda mchache lazima pesa yako itoke. Na hapo sasa hachukui pesa bila manuizi. Kwa hiyo yeye anakuwa shafahamu kwanza mzunguko mzima wa biashara yako, kwamba huyu anauza labda kwa siku 500,000. Kwa hiyo anatia nia, nataka katika hii 500,000 basi mimi nipate 100,000 au 50,000. Kwa hiyo akija kwako tayari anakuwa shatia nia. Kwa hiyo kule atakapoivuta ile pesa, umeona, anaichukua na anaifanyia matumizi yake. Na vile vile kuna njia nyingine, kama atakapokuwa ameichukua ile chenji, kama nyumbani kwake ni karibu, basi anakwenda nyumbani kwake ambapo kutakuwa kuna chungu au kuna tunguli au kunakuwa kuna kibuyu ndani yake kuna hirizi hiyo. Zile chenji ndio anazitupia mle. Baada ya muda anafanya mizunguko yake, kama ni kwenye maduka mawili matatu manne, anajikuta zile pesa tayari zimesharudi. Ila kafara yake ni nzito sana hii na haina manufaa katika maisha. Siwezi kukushauri wewe kijana, wewe ndugu yangu, kuweza kuifuata au kuifanyia shughuli hii chuma ulete. Sasa leo nimependa mimi kuwaleteni darasa ambalo nitakalokufunza namna ya wewe kuweza kulitatua tatizo la chuma ulete. Nimependa leo mimi kuwaleteni darasa hili kwa ajili ya manufaa ya wewe kuweza kujinasua na tatizo la chuma ulete, kama unasumbuliwa na tatizo la chuma ulete.